Karibu tena mtazamaji, na ikiwa ni awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Zilizala Viwanjani, na mimi ni Jeff Mugira. Bila shaka yote nilikuwa nimekuahidi kwamba tutazungumzia mashindano ya Tong Il Mudu. Mwaka jana mashindano haya yalifanyika awamu ya 10 na makala ya 10 yalikuwa ni ya kufana sana, ingawaje kulikuwa na changamoto za ufadhili, lakini mara hii mwaka huu wasimamizi wakiongozwa na rais wa shirikisho hilo Clarence Mwakio anasema kwamba wapo tayari kabisa, wanajiandaa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa ya kufana na timu ya taifa ya Kenya inafanya vizuri zaidi kuliko hata mwaka jana. Mwanahabari mwenzangu Hassan Juma alizungumza na Mwakio na wenzake kwa wakati wanafanya maandalizi, na hii hapa taarifa yake.
Shabash, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Makala maalum. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya hii leo mbashara katika ufuo wa bahari. Kwa nini tusifanye hivyo na twajimwaya mwaya mjini Mombasa County 001 Nkuja. Maudhui makuu ni kutangamana na timu hii ya taifa ya Tong Il Modo, timu ambayo inajiandaa kwa mashindano ya Agosti ya kimataifa. Maanake Kenya itakuwa mwenyeji katika mashindano hayo na nchi kadhaa, nchi nyingi tu zinatarajiwa kushiriki katika awamu ya mwaka huu ambayo itaandaliwa mwezi wa Agosti papa hapa katika kaunti hii ya Mombasa, kaunti hii ya 001. Naamini wao wanasema daima dawama kwamba mvaa kiatu anajua panapobana. Kwa hivyo nitazungumza na wachezaji, nizungumze na wadau wa shirikisho. Je, kuna changamoto zozote huku wakijiandaa kwa mashindano haya? Nahodha si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Naam, nianze pengine na Talanta Chipuka, maanake au sio? Tuzungumze na Talanta Chipuka, watueleze kuhusu maandalizi. Habari yako, mambo vipi? Majina ni nani?
Andre Baraka Maya.
Miaka mingapi wewe?
7.
Miaka 7. Darasa la ngapi?
Ha?
Darasa la ngapi?
Grade 2.
Grade 2. Siku hizi mambo ya grade, wajua tena mambo ya CBC grade. Wakati wetu ilikuwa ni darasa. Sasa wewe umecheza mchezo huu wa Tong Il Modo kwa miaka mingapi wewe? Kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Mchezo wenyewe ukoje?
Mzuri.
Ni nini ambacho kilikufanya ukaupenda huu mchezo wewe?
Niliamua kucheza.
Uliamua kucheza? Vizuri. Naam, niendelee kuzungumza tu na baadhi ya wachezaji. Nizungumze na Kipusa hapa tueleze. Kocha amesema lazima apite kwa kamera yangu, lakini hamna, hapajaharibika neno. Majina?
Catherine Maya.
Catherine nani? Maya. Miaka mingapi?
11.
Darasa la ngapi?
6.
Darasa la Wajua, kutokana na mashindano yale ya August, sijui kama mko tayari kwa mashindano haya ya August?
Tuko tayari.
Mko tayari? Naam, wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Kwa hivyo wanasema wapo tayari tena sana. Sasa nizungumze na kijana mwingine mmoja kabla niongee na vigogo na magwiji. Anjo, usijali master tushomba ruksa tayari, usijali bwana. Master tayari tushomba ruksa. Majina nani?
Joseph Clement.
Una miaka mingapi wewe?
15 years.
15 years eh? Umecheza kwa miaka mingapi huu mchezo?
8 years.
8 years. Kuna michezo mingi bwana, kuna soka, kuna volleyball, kuna swimming hapa. Mbona ukaamua kuingia katika mashindano ya mchezo huu wa martial arts?
Kwa sababu naupenda sana.
Haya, Agosti mwajiandaa kwa mashindano ya Tong Il Modo International na kuna nchi nyingi tu ambazo zitashiriki katika mashindano haya. Sijui nyinyi mmejiandaa vipi, mko tayari?
Ndio tuko tayari. Tumejeka vizuri na kama vile makochi wetu wanavyofanya bidii zao kutuwezesha tuwe vizuri sana.
Kuna challenges zozote pengine?
Challenges ziko lakini watazirekebisha wenyewe makochi.
Wewe wahisi kwamba ifikapo Agosti mtakuwa tayari kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano haya ya kimataifa?
Haya ndio.
Tuko tayari.
Wewe unacheza kiwango gani wewe? Maanake kuna viwango viwango, wewe uko kiwango gani?
Green belt.
Green belt. Haya, hebu nieleze hii green belt inaashiria nini bro? Hii green belt inaashiria nini?
Kiwango cha tatu.
Cha kwanza ni?
White, yellow, green, blue, brown, black.
Sasa black ndio mwenyewe mwenyewe. Joseph Clement anasema amecheza huu mchezo kwa miaka 8 na anasema yupo tayari sana kwa mashindano ya awamu ya mwaka huu, mashindano ya International Tong Il Modo ambayo yataandaliwa papa hapa mjini Mombasa. Nizungumza na vigogo wanieleze mawili matatu, maanake hawa wameucheza huu mchezo kwa muda mwingi sana. Wacha tuende kule mbele. Aha. Naam, wajua tumeambiwa pale kuna mikanda kuna white, yellow, green, brown, black. Angalia sasa nizungumze na mmoja ambaye amevaa mkanda huu wa black belt. Bro, njoo karibu. Mambo vipi?
Poa sana.
Majina ni nani?
Kwa jina naitwa Collins Ndunda.
Aha.
Yes.
Huu mchezo umecheza kwa muda gani bwana? Maanake naona umevaa mkanda tofauti na mikanda mingine mingine. Naona mkanda mweupe, kuna manjano, kuna kijani kibichi, wako mweusi, unaashiria nini?
Nimekuwa nikifanya Tong Il Mudo miaka 15 sahii. So tunakuanga na hizi grades. Unaanza na white, unakuja yellow, unaendelea ukipanda, alafu mwishowe black belt. Yeah. Sasa mimi ndo nimefika hapo sasa.
Kwa hivyo baada ya black hakuna kwingine, yani tayari ushafika tayari.
Kwa black pia kuna grade zake. Sasa kuna grade 1 black belt, grade 2 black belt, inaendelea tu ikipanda. Sasa mimi bado niko grade 1, bado niko mdogo, bado niko mchanga, lakini nahofia nitafika huko juu baadaye. Yeah.
Bro, mbona ukajitosa katika mchezo huu wa Tong Il Modo? Kuna mashindano, kuna michezo mingi, ufuo wa bahari bwana, ungejitosa ukuwe mwogeleaji, mbona ukashiriki katika mchezo huu?
Kwa sababu venye nilikuwa mdogo kama watoto wengine wote, nilikuwa tuna watch movies, naangalia kina Bruce Lee na ndio hivyo nikataka kupigana kao na nikaanza Tong Il Mudo kwa sababu ya hivyo, lakini nikaendelea kuipenda, nikaendelea kuifanya, nikaona venye inaweza nisaidia kwa maisha yangu pia, kwa sababu pia inakufundisha discipline. Unajua kwamba hufai kuwa unafanya vitu zingine, hufai kukunywa, hufai kutumia mihadarati kwa sababu hiyo inakataliwa. Sasa inafundisha hiyo discipline, na hiyo ndio pia napenda kwa sababu inafanya uweze kuji police. Yeah.
Wazazi wanasemaje kuhusiana na wewe kushiriki katika mchezo huu wa Tong Il Modo? Je, wanakusupport ama wewe uko peke yako kivyako tu?
Mamangu ananisaidia vizuri sana na wazazi wangu kama wote, nikiwa wadogo ulileta watoto wapya wanaogopa, wazazi wanaogopa wanaweza umia, lakini Tong Il Mudo haiko hivyo, hakuna kuumia kwa sababu sisi kama black belts tuko hapo tunawatrain vizuri ndio wasiweze kuumia, kwa sababu kwa Tong Il Mudo kila kitu polepole, unaanza na itakuwa vizuri ukiendelea.
Hivi karibuni mwezi wa Agosti mtakuwa wenyeji wa awamu ya mwaka huu mashindano ya Tong Il Modo hapa mjini Mombasa. Wanasema mchezo kwa utuzwa na utunzwa, lakini upinzani ndio tunatarajiwa kuwa mgumu sana. Sijui nyinyi mmejitayarisha vipi?
Wapinzani na kwa wakali. Mwaka ijao tulikuwa na Philippines, Filipino, pia kulikuwa na watu wa Thailand, wengine kutoka Brazil, South America, wengine USA. So mchezo inakuwa ngumu, lakini lazima kuwe na mshindi na mwenye na ambaye atashinda. Uzuri Kenya tumekuwa tukishinda na tutaendelea kushinda, na hiyo ndio tu itafanyika hapo Agosti.
Asante na kila laheri. Nikimbia na mpiga picha yangu niende nikazungumza na baadhi tu, niendelee kuzungumza. Masa pole bwana, Bro vipi?
Nzuri.
Majina nani?
David Obonyo ama Kanje kwa jina ingine Papa.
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 Mchezo ukoje Papa?
Mchezo uko sawa. Hii ni mchezo wa combine. Karate, judo, imechanganya all type of techniques of martial art.
Hivi wewe umeucheza kwa muda gani wewe?
Since 1994.
Rudi ati kutoka mwaka 1994?
Since 1994.
Kwa nini ukaupenda mchezo huu wa Tong Il Modo?
Naipenda sababu ni mchezo ambao uko na discipline, alafu inafundisha mtu character, discipline. Student anatakana ajue Mungu na viumba. How do you respect the creator? You respect the creator through respecting the creation. Yeah. Hata paka uruhusiwi kupika paka, mbwa, all creation, nature of God. Yeah.
Sasa hebu nikuulize, uko na watoto wewe mwenyewe?
Na watoto Hata niko na wajukuu pia. Yeah.
Una watoto na una wajukuu.
Hata wajukuu
Kuna mjukuu wako wote ama mtoto wako wote ambaye anashiriki katika mchezo huu wa Tong Il Moodo?
wako, lakini wako shuleni saa hii.
Wewe ni mkazi wa Mombasa ama wewe?
Ni mkazi Mombasa, lakini nimezaliwa Western. Yeah.
Angalia bro. Umecheza huu mchezo tangia mwaka 1994. Mchezo huu umekuwaje ukiangalia miaka hiyo ya awali awali, miaka ya kitambo hadi sasa, mchezo huu ukoje?
Hivi saa hii mahali tulianzia tulikuwa na walimu wachache, na hivi saa hii walimu wamekuwa wengi na imekuwa advance mpaka saa hii imekuwa mchezo wa kimataifa. Kama mwaka jana tumekuwa na more than 26 countries participated international tournament Mombasa Kakani. Yeah. Ambapo hata wachezaji wangu, wanafunzi wangu walifanya vizuri sana wengi.
Hakuna zuri ambalo la kosa dosari, hakuna zuri ambalo halina challenges zake. Pengine tueleze mchezo huu uko na challenges zote?
Ina challenge sababu kusacrifice, unaacha wakati kuja kutrain pia, wajua hiyo ni challenge sababu kila mmoja anakimbilia vile watoto watakula. Sasa kuacha hiyo shughuli mpaka uje ushughulike, so unaona ni challenge pia. Hizo ndio challenge huwa tunapata.
Ufadhili, sponsorship.
Fadhili pia, sponsorship hivi saa hii kama mwanzo ulikuwa, lakini serikali imeweka mkono, ndio unaona tumefikia mahali ambayo tuko, sababu kikiombea in Africa, Kenya tuko mbali, ambao utapata kila mwaka sisi tuna hold this tournament in Kenya, Mombasa Aga Khan, every year. Sasa hivi saa hii tuna prepare 11, ule wa 11. Yeah.
Tuzungumze kuhusu hiyo championship. Sijui kama ushai participate kwa hiyo championship, manake mwaka huu mashindano haya yataandaliwa hapa hapa mwezi wa Agosti. Nyinyi wachezaji wa Kenya mpo tayari kwa mashindano haya kweli?
Kwa tayari nimetayarisha vijana sana. Nimetayarisha vijana kuanzia miezi imekwisha, hivi sasa wako ready. Yeah.
All the best, eh? Asante. Naam, zungumze na wachezaji wengine hapa ambao pia wanajitayarisha kwa mashindano hayo ya mwezi wa Agosti. Wacha nikukatize kidogo bro na ugeuka tu. Majina pengine wale ambao wasiokujua bro.
Naitwa Elvis Malipe.
Elvis, wewe bwana, nimekufuatilia sana kwa makini katika mchezo huu. Tulikuwa naye Korea Kusini kule South Korea, umekuona sana kwa muda mrefu sana katika mchezo huu. Mchezo ukoje? Ukiangalia safari ya huu mchezo, the trajectory, huu mchezo hadi sasa ukoje hapa nchini?
Kama mchezo umenawiri sana tangu miaka ya hapo awali. Miaka 13 sasa nimefanya, na nashukuru sana kwa support ambayo tumepata kwa miaka hiyo, naweza sema 10 ambayo imepita kupitia Wizara ya Michezo. Tumepata ufadhili consistent sana, so mchezo umeweza kugrow compared to hapo awali. Ndio.
Ukiangalia performance, manake Tong Il Moodo, Mombasa Open, ukiangalia performance imekuwaje over the years?
Performance imekuwa consistent, team imeweza ku maintain, tumeweza kudefend title yetu for the last 10 editions. So pia upinzani pia unaweza sema umeweza kugrow tangu hapo awali 2013 tulikuwa na countries kama 6 peke yake, mpaka saizi countries zaidi ya 30 wanaweza kuconfirm kuja michezo, so competition inaenda iki-increase, lakini nasi pia tunaendelea kunoa makali yetu. Tunahakikisha pia tunaleta wachezaji ambao wamenawiri katika mchezo.
Bro, kama shirikisho, wajua awali kitambo ilikuwa ni watu walikuwa ni karate, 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 taekwondo, taekwondo. Siku hizi hazisikiki, vitengo hivi vingine vya martial arts havisikiki, ni Tong Il Moodo, Tong Il Moodo, Tong Il Moodo. Siri kwa wapi? Siri kwa wapi nyinyi? Ni mmejipanga vipi? Maanake kama shirikisho naona kama mapiga kelele, mmesikika sana, mmekita mizizi ikilinganishwa na hizi martial arts zingine. Sijui siri iko wapi?
Nashukuru sana, tuko na kitu ambayo naweza sema imecontribute sana katika kunawiri kwa mchezo ni umoja wa federation yetu na pia consistency ya uongozi ya hapa nchini. Ukiwa na sauti moja tunaweza kusonga mbele na speed moja ambayo inatusaidia sana kugrow katika level ya other federations hapa Kenya.
Tutarajia nini Agosti ambayo inabisha hodi? Haipo mbali sana bwana.
Ni mwezi mmoja tu kukaribia, kwa hivyo timu inaendelea kunoa makali. Tunatarajia upinzani pia kutoka mataifa ya hapo ya nje, lakini naweza sema tumeiva, tuko tayari, tunasubiri tu kuja ku defend title yetu tena. Naam.
Ni mmoja wa vigogo wa mchezo huu Elvis anasema wameiva, na anasema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa. Yupo tayari sana kuhakikisha kwamba bendera ya Kenya imepepea. Wacha nizungumze na coach hapa. Ankula Kashiba, coach, naja kwako coach, tuzungumze mawili matatu bwana. Coach, asante sana kwa muda wako. Karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Pengine wale ambao wasiokujua majina, wewe ni nani na unafanya nini haswa?
Majina yangu kamili inajulikana kama Ibrahim Mchumba, ambaye pia ni mkufunzi wa timu ya Jasiri ya Tong Il Moodo. Ndio.
Maandalizi yakoje? Maandalizi, timu inajiandaa kwa mashindano ya Agosti. Tunajua kwamba kuna nchi nyingi ambazo zitakuja hapa Mombasa. Sijui maandalizi yakoje?
Maandalizi upande wa mazoezi, tunashukuru pia tumepata hii half term break, manake tuko na training zinaendelea from different counties na tumefanikiwa ku converge hapa hivi, manake kuna talents zenye tusha scout na tushajua, so tunajaribu kuweka pamoja. Ndio kabisa.
Agosti tutarajia wachezaji kama ngapi kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo ya kimataifa?
Wachezaji kuseme, tukichanganya timu wanawake pamoja na wanaume pamoja na watoto, natarajia timu kama watu kama 35 40 hivi.
Safari imekuwaje bro? Coach, safari imekuwaje ya Tong Il Moodo tangia miaka ya awali hadi sasa tulipo hapa katika ufuo wa bahari hapa? Safari imekuwaje? How has the journey been for you?
It's been a transition, because mostly huku kwetu, martial arts is a fight sport, and mtu mpaka awe na courage ya kuweza kujiunga na mchezo kama huu. That's why pia growth yake imechukua muda, lakini tunashukuru yani with the support tumekuwa tukipata from the government na ministries for the past years mpaka saizi imeenhance hii sport ku grow to so many different counties. Saizi tuko na clubs Kwale County, tuna club Kilifi na pia tunapania kufika mahali kama Lamu, manake pande za juu Nairobi, Nyanza, Western wanaendelea vizuri upande huo.
Asante, asante. Na kutakia kila la heri bro.
Asante sana.
Na naona kuna manyunyu manyunyu, kwa hivyo acha nizungumze na president wa Tong Il Moodo Federation in Kenya. Master Clarence, tukae chini ama nitakwaje?
Tunaweza simama. Hujavaa uniform yako.
Nimeitafuta bwana, nimeisahau Nairobi bwana.
Hii inaonekana umeogopa.
Haya bro, mambo vipi bwana?
Mambo shwari, naona damu mpya hapa, changamka changamka, na tunapasha pasha vijana ndio waweze kuwa tayari kwa mashindano yanakuja mwezi wa Agosti.
Ndio naona bwana. Tueleze kidogo kuhusiana na mashindano haya ya Agosti, tutarajie nini kutoka katika mashindano haya ya Agosti?
Mashindano ya Agosti tunatarajia mengi sana kwa vile mwaka huu hatuna elections na tuna nchi zaidi ya 40 ambazo zimeonyesha interest ya kuwa wanataka kuja Kenya katika mashindano haya. Kwa hivyo timu yetu ya Jasiri itabidi tuiprepare vizuri kabisa kwa vile zile nchi ambazo zinakuja mwaka uliopita hazikuwa, na ni timu ambazo ziko na ushindani mkubwa sana katika mashindano ya kimataifa ya World Tong Il Moodo Federation. Naam.
Ukiangalia matokeo ya mwaka jana, miaka ya awali na sasa mwaka huu, mwaka 2023, sijui mcheza kwao utuzwa na utunzwa, sijui tutarajie nini pia.
Mwaka huu tunajua mashindano yatakuwa magumu sana. Mwaka uliopita kuna vile tulipata mteremko kwa vile kuna nchi nyingi zilikatiza safari yao kwa sababu ya changamoto hizi ama zile zingine, lakini mwaka huu kutakuwa na nchi nyingi sana ambazo ziko na wachezaji wazuri kama vile Brazil wanaleta timu kubwa, pia Nigeria, Democratic Republic of Congo, mwaka juzi walikuwa nambari 3 ulimwenguni katika mashindano ya Mombasa Open. Kwa hivyo nchi zile zinakuja ziko tayari kupambana na sisi, lakini vile vile tuko nyumbani, tutatia bidii tuweze Kushinda kile kikombe cha Mombasa Open.
Tuzungumzie mchango wa serikali katika ukuaji wa mchezo wa Tong Il Moodo. Huu mchezo bwana umeanza chini sana, lakini saizi uko katika hadhi ile ya kimataifa. Pengine zungumzia mchango pengine wa serikali.
Mchango wa serikali ya Kenya umekuwa wa hali ya juu sana kwa vile kwa miaka 10 iliyopita tumekuwa na safari nzuri sana ya kuendelea kupanda juu. Tumeweza kuongeza vilabu nchini, tumeweza kupata ufadhili mkubwa sana kutoka kwa serikali na kuweza kupata equipment za kisasa ambazo zimeweza kutusaidia kuweza kuperform vizuri sana. Na vile vile pia wachezaji wetu wa national team wameweza kupata ufadhili kutoka kwa serikali na kwenda katika mashindano ya kimataifa na kuperform vizuri sana. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali yetu kwa support imepatia mchezo wa Tong Il Moodo na michezo mingine yote, kwa sababu tumeweza kukuza vipaji na pia wameweza kufaidi vile kama vile serikali inasema talanta hela, wachezaji wetu wameweza kufaidi sana. Kuna wakufunzi ambao through the training wameweza kupata kazi na wanafunza sehemu tofauti tofauti na kuweza kupata hela za kujihitimu.
Parting shot, pengine sekunde za kuhesabu kwa sababu ya manyunyu haya.
Tunakaribisha katika mwaka huu mwezi wa Agosti kutakuwa na mashindano ya Mombasa Open Tong Il Moodo International Martial Arts Championship. Tuje tu support timu yetu ya Kenya na pia tukaribishe wageni kutoka hizi nchi za kigeni. Asanteni sana, shukrani.
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Tumekita kambi katika kaunti 001. Narejea baada ya muda usio mrefu. Ni makala ya Zilizala Viwanjani na mie wako Hassan Juma Shabash.
Shukran sana mkuu wa kitengo Hassan Juma kwa taarifa hiyo kuntu kuhusu mashindano ya Tong Il Moodo ambayo yatafanyika kaunti ya Mombasa, ikiwa ni makala ya 11 na Kenya inasaka sana medali zaidi kuliko mwaka jana. Umekuwa nami na nimekuwa ni fahari yangu sana kukuwa nawe kwenye kipindi hiki cha Zilizala Viwanjani kuanzia mwanzo hadi sasa hivi tamati. Mimi ni Jeff Mogire, asante na kwaheri.